Karibu sana. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amina, amina. Asante sana.
Karibu sana.
Ndio.
Karibu, karibu, karibu City. Ehe, habari ya huduma?
Bwana, tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu, Mungu ni mwema.
Huduma imekuwaje?
Tumemaliza kwa kishindo.
Kwa kishindo.
Nichukue nafasi kusema hivyo kwamba tumemaliza kwa kishindo.
Ndio.
Kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi.
Ndio, nimesikia vijana wanasema mwalimu alikuwa safi, tumeelewa.
Kawaida mwalimu hawezi kujizungumzia kwamba watoto wameelewa, lakini kitu ambacho unatakiwa ukichukua ni pale mtoto anazungumzia nini. Kama mtoto anakuambia nimeelewa, hilo ni sawa, lakini mimi kuambia kwamba watoto wangu wameelewa ni matokeo baada ya kazi.
Sawa sawa.
Ndio.
Mungu akubariki sana.
Mnaendeleaje lakini?
Ah, sisi tunamshukuru Mungu.
Oh, tunamshukuru Mungu.
Tumepotezana muda kidogo.
Ni kweli kwa sababu ya majukumu ya hapa na pale, lakini mimi pia imechangia kwa sababu mara nyingi nimekuwa na kongamano mara kwa mara. Kwa mfano kama wiki mbili zilizopita nilikuwa Dodoma, nikatoka Dodoma nikaelekea Babati, lakini nimetoka huko nimefika nikapata mwaliko kuja kwenu, lakini sivyo tu tumemaliza hapa, kesho nina safari ya kuelekea kwingine kwenye huduma. Ni mshukuru Mungu kwa sababu ni kazi ya Mungu peke yake tunafanya.
Amina, amina.
Ndio.
Mungu akubariki sana mtumishi. Naam. Mpenzi mtazamaji, huyu tulionaye hapa mbele yetu ni mtumishi wa Mungu Meshack, ambaye ni mtumishi ambaye amefundisha leo watoto kwa siku ya mwisho ya kongamano letu. Yeye ndo alikuwa mkufunzi na watoto wameenjoy, wamefurahi, wameelewa. Mtumishi ambaye kweli Mungu anamtumia vizuri sana katika huduma yake. Mtumishi, Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Mungu akubariki sana. Okay. Umejifunza nini kwa watoto wetu mtumishi wa Mungu?
Kitu ambacho nimejifunza kwa watoto kutokana na walimu ambao tulikuwa tumepangwa nao kwa muda endelevu ni wamefanya vizuri, wana usikivu, wanaelewa na hawana kelele sana. Unajua, ili upate kuelewa kitu ni ule usikivu ambao unaona unapokuwa unazungumza na watu wanachukua attention gani kukusikiliza wewe.
Naam, naam.
Lakini unapokuwa unafanya kitu afu hawana attention kwako, unaelewa kwamba hapa bado kuna tatizo lipo.
Kabisa.
Lakini nimeangalia hawa vijana, nimezungumza nao wakawa wako kwenye hali ya utulivu, wanachukua attention ya vitu kwamba kuna kitu fulani kinafanyika, kuna kitu fulani kinaendelea. Of course ni jambo la kumshukuru Mungu.
Naam.
Ndio.
Kuna muda ulikuwa na wajihoji maswali
Ya, nimewahoji maswali
ya vile ulivyokuwa unafundisha.
Naam. Maswali ni kawaida, niseme ni kawaida kwa sababu wewe kama mwalimu ni lazima uchukue attention kwamba je, hawa watoto ninaosema nao, je, hichi kitu wanakielewa?
Naam.
Na kama hawaelewi nifanye nini ili wapate kunielewa? Kuuliza maswali ni sehemu ya mwalimu ili kwamba watoto kuwaweka kwenye umakinifu zaidi, kwa sababu kama utakuwa unazungumza moja mbili tatu, watoto hawachukui hatua ya kuweka kichwani. Na kinachosababisha kuchukua watoto kuweka kichwani nini? Ni yale maswali na majibu unayokuwa unauliza. Ukiwa unauliza maswali alafu wakakosa, hakuna sababu ya kuendelea kufundisha. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuuliza maswali, je, ninachokifundisha ni kweli au si kweli?
No.
Ni kweli, ndio.
Basi Mungu akubariki sana mtumishi.
Amina, nashukuru sana.
Mungu akubariki sana. Naam. Basi nilipata muda kidogo wa kuzungumza na mtumishi wa Mungu Meshack. Yuko vizuri kwa kweli, yuko vizuri. Popote ulipo pale, wewe unaweza ukamkaribisha na anafundisha neno la Mungu popote pale unapoona video hii, unaweza ukanitafuta mimi kupata mawasiliano naye ili uweze kumpata mtumishi wa Mungu. Na Mungu akubariki sana.
La nimalizie kwamba
Naam.
niwakaribishe watu wote.
Naam.
Yesu bado anatenda maajabu kwa watu. Wagonjwa na wenye shida mbalimbali wanaponywa bure. Mimi sio tuma kwenye namba hii. Piga simu, hudumiwa mahali pale pale ulipo. Mungu akubariki sana. Ugonjwa wote ule unatibiwa kwa jina la Yesu. Sikupi dawa, sikupi mafuta, sikupi maji, sikupi chochote, wala kitambaa, wala keki ya upako, wala nini, isipokuwa ninakuombea kwa jina la Yesu na unapona. Namba yangu ni 692090055.